Upendo chini ya mvua ya baraka. Hello mpenzi na mfuatiliaji wa stori zetu. Simulizi na AckoStory inakuletea simulizi nyingine mpya kabisa yenye kisa cha kuvutia na kusisimua. Nambari za mtunzi wetu ni 0710844374. Simulizi zetu zinapatikana YouTube. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare kwenye simulizi husika. Unaweza ukasearch Simulizi na AckoStory ukajipatia miendelezo na simulizi nyingine mpya ambazo zinawekwa mara kwa mara. Nikualike na nikukaribishe popote pale ulipo, ungana nami Madam Grace kuanzia mwanzo wa simulizi hii mpaka mwisho. Tutakwenda kuona mengine mengi zaidi ni kwa nini hiki kisa ni cha kusisimua na kuvutia. Ni matumaini yangu utakipenda na hautaacha kufuatilia simulizi zetu. Upendo chini ya mvua ya baraka. Mvua ilinyesha kwa sauti ya utulivu sana, iliyofunika kijiji kizima cha kijani kama blanketi la baraka. Haikuwa mvua ya kawaida. Ilikuwa ile mvua iliyobeba kumbukumbu, inayogusa moyo wa mtu na kuamsha hisia zilizojificha kwa muda mrefu. Ryan alisimama dirishani, macho yake akitizama jinsi maji yalivyotiririka kwenye paa la nyumba yao. Kila tone lilimkumbusha siku aliyokutana na binti mrembo aliyekuwa akiitwa Neema. Ilikuwa ni takribani miaka miwili imeshapita, siku ambayo maisha yake yalibadilika milele. Alikuwa ametoka shuleni alipokuwa akifundisha akiwa amechoka, lakini mwenye furaha na kazi yake. Ghafla mawingu meusi yalijaa angani na upepo mkali ulianza kuvuma. Watu walianza kukimbia huku na kule wakitafuta mahali pa kujikinga. Na hapo ndipo alipomwona. Alimuona ndio. Alimuona msichana aliyekuwa amesimama katikati ya soko, akijaribu kuzuia vikapu vyake visianguke kwa upepo. Nywele zake zilichezwa na upepo. Macho yake yalionekana yana mchanganyiko wa woga na ujasiri. Bila kufikiri sana, Ryan alikimbia ili kumsaidia. "Njoo huku," alimuita na kumvuta kuelekea kibanda jirani. Mvua ilianza kunyesha kwa nguvu mno, yaani kana kwamba mbingu zilikuwa zimefunguliwa kwa ghafla. Walijikuta wakisimama karibu sana chini ya kibanda kidogo cha mbao. Walisikiliza sauti ya mvua iliyokuwa ikipiga paa kwa nguvu. "Asante," yule msichana alisema kwa sauti ya upole. "Karibu. Mimi naitwa Ryan. Naitwa Neema." Jina hilo lilikaa moyoni mwake kama wimbo wa taratibu. Hawakujua kuwa ile mvua ndiyo ilikuwa ni mwanzo wa hadithi yao. Baada ya siku ile, Ryan alijikuta akitafuta sababu za kupita sokoni mara kwa mara. Alijifanya kana kwamba anataka kununua matunda hata kama alikuwa hayataki. Ukweli ni kwamba alitaka tu kumuona Neema. Na kila alipomuona moyo wake ulidunda kwa nguvu isiyoelezeka. Neema alikuwa tofauti. Hakuwa tu mzuri wa sura. Alikuwa na upole uliovutia, hekima iliyofichwa kwenye maneno yake, na tabasamu lisiloweza kuponya siku mbaya. Lakini nyuma ya tabasamu hilo kulikuwa na kivuli. Baba yake, Mzee Baraka, alikuwa ni mtu mwenye nidhamu kali. Aliamini kuwa binti yake alistahili kuolewa na mwanaume mwenye mali na si mwalimu wa kawaida tena wa shule ya msingi. Habari za ukarimu wao na ukaribu wao zilizidi kuenea kijijini. Macho ya watu yalianza kuwafuata. Ryan hana chochote, hana analolijua, hana fedha za kutosha, hana mali. Baadhi yao waliongea. Neema atateseka sana, wengine waliongeza. Lakini mapenzi hayakujali minong'ono. Siku moja jioni walikutana kando ya mto uliokuwa umejaa maji kutokana na mvua za msimu. "Neema, baba ameshasikia kila kitu Ryan." Ryan alihisi kama upepo wa baridi umepita moyoni mwake. Anasemaje?
Anasema sitakiwi kupoteza muda wangu. Kuliendelea kuwa na ukimya mzito. Lakini Ryan hakukimbia, hakurudi nyuma. Nitapambana. Nitapambana Neema. Neema alimwangalia kwa macho yaliyojaa matumaini na hofu wakati mmoja. Na hapo ndipo walipoanza kuelewa mapenzi yao yangepitia dhoruba kubwa sana. Siku chache baadaye, Ryan aliitwa nyumbani kwa Mzee Baraka. Mvua ilianza kunyesha tena. Alifika akiwa na moyo mzito lakini wenye ujasiri. Mzee Baraka alikuwa ameketi chini ya kiti cha mbao na macho yake makali yakimtizama moja kwa moja. Nimesikia unamfuata binti yangu. Ryan hakutetemeka. Ninamjali na ninampenda. Upendo? Upendo gani unaozungumzia? Upendo haulishi familia ya kijana. Maneno yake yalimchoma moja kwa moja kama moto. Lakini Ryan hakujibu kwa hasira. Nitafanya kazi baba. Nitajenga maisha. Si leo lakini ni kesho. Mzee Baraka alinyamaza kwa muda. Alisikiliza sauti ya mvua iliyokuwa ikidondoka nje. Ukithibitisha kuwa unaweza kumtunza, nitakufikiria. Lakini hadi hapo kaa mbali naye. Masharti hayo yalikuwa ni kama mlima mkubwa mbele ya Ryan. Lakini hakurudi nyuma. Alitoka nje na mvua ilimlowesha kabisa. Hakuwa na mwamvuli wala kitu chochote cha kujikinga, kwa sababu ndani yake kulikuwa na moto. Hakuhitaji chochote. Na hakujua changamoto kubwa zaidi ilikuwa bado haijaanza. Baada ya siku ile ya mvua na masharti mazito kutoka kwa Mzee Baraka, Ryan hakulala kwa amani tena. Usiku ulionekana mrefu kuliko kawaida. Kila sauti ya upepo ilimkumbusha yale maneno. Upendo haulishi familia ya kijana. Lakini Ryan alijikuta anajiamini sana. Alijua kitu kimoja tu, hakuwa maskini wa ndoto, alikuwa maskini wa muda tu. Siku iliyofuata alianza kufanya kazi mara mbili zaidi. Baada ya kufundisha shule ya msingi asubuhi, alianza kutoa masomo ya ziada jioni kwa wanafunzi wa darasa la 4 waliokuwa wakijiandaa na mtihani yao. Alikuwa akitembea kilomita kadhaa kila siku. Akirudi nyumbani anakuwa amechoka sana, lakini moyo wake ukiwa na nguvu zaidi. Neema aliona mabadiliko hayo. Walikutana tena kwa siri kando ya ule mto kama kawaida yao. Haupaswi kujitesa kwa ajili yangu. Ryan alitabasamu kwa upole. Sifanyi kwa ajili yako tu, nafanya kwa ajili ya maisha yetu. Yale maneno yalimgusa Neema hadi ndani ya moyo wake, ndani kabisa ya nafsi yake. Lakini hawakujua kuwa kijijini upepo mwingine ulikuwa umeanza kuvuma. Siku moja gari jeusi la kifahari lilisimama mbele ya nyumba ya Mzee Baraka. Watu wa kijiji walikusanyika kwa mbali, walinong'ona kwa mshangao. Haikuwa kawaida kuona gari la aina ile ndani ya kile kijiji. Lakini siku ile kulikuwa kuna gari, na ndani yake alishuka kijana mmoja mwenye suti nadhifu, viatu vilivyokuwa viking'aa na saa ya thamani mkononi mwake. Jina lake aliitwa Daniel. Alikuwa ni mfanyabiashara kutoka mjini, rafiki wa zamani wa Mzee Baraka. Alikuja kwa lengo moja tu. Alikuja kwa lengo moja. Alikuja kumuoa Neema. Neema aliposikia habari hiyo, moyo wake ulizama kama jiwe ndani ya maji. Baba, siwezi. Unaweza. Lakini sina mapenzi naye baba. Moyo hujifunza. Maneno hayo yalikuwa ni kama kifungo ndani ya gereza. Hakuweza tena kujitetea. Habari huvuma kama upepo. Hatimaye zilimfikia Ryan. Aliposikia kuhusu Daniel, alihisi kitu kinapasuka ndani yake. Hakuwa na gari, hakuwa na suti za gharama, hakuwa na mali, alikuwa na moyo tu.
Siku iliyofuata alimuona Daniel sokoni. Alikuwa ni mtu anayeongea kwa kujiamini sana na watu wa kile kijiji. Alikuwa akiahidi na kuongea kwamba atajenga duka kubwa, ataajiri vijana na kuleta maendeleo ndani ya kile kijiji. Watu walimpenda mara moja. Ryan alihisi kama kivuli chake kimepungua mbele ya mwanga. Hakuna mtu aliyekuwa anamuona, hakuna mwingine aliyekuwa anamtizama kwa ule wakati. Lakini Neema alimfuata. Walikutana tena mtoni. Nisikilize, nisikilize Neema. Neema akasema, hapana, hapana, mimi sijamchagua yeye, lakini amechaguliwa kwa ajili yako Neema. Eh? Kumbuka hilo, amechaguliwa kwa ajili yako. Ukimya mzito ulitawala kwa ule muda. Sauti ya maji ya mvua ilisikika. Neema alimshika mkono kwa nguvu Ryan. Nitapigania moyo wangu. Kwa mara ya kwanza Ryan aliona si hofu tu ndani yake, bali moto wa mapambano ukimkabili. Usiku mmoja Neema alimsikia baba yake akizungumza na shangazi yake ndani ya nyumba. Hakujua kuwa yale maneno yangalimfungua macho. Unamkumbuka yule rafiki yangu Adriana wa zamani? Eh? Yule aliyekukopesha pesa miaka ile ya ukame? Ndiyo, Daniel ni mwanaye. Neema alihisi moyo wake ukidunda kwa nguvu sana. Basi ndoa hii si ya mapenzi tu, shangazi yake alisema kwa sauti ya wasiwasi. Hili ni deni. Ukimya ulitawala kwa sekunde chache. Niliahidi nitamlipa kwa njia yoyote, na sasa nadhani hii ndiyo njia pekee. Neema alitoka pale akiwa ametikiswa mno. Tayari maisha yake yalikuwa ni malipo ya deni la zamani. Siku iliyofuata alimkuta Ryan akiwa ametulia. Alimwambia kila kitu. Hasira ilimjaa Ryan kwa mara ya kwanza. Hauna deni la kulipa kwa moyo wako Neema. Hauna haja. Hauwezi kulipa. Aliongea kwa msisitizo na ujasiri wa hali ya juu. Lakini hawakujua kwamba vita yao itaishaje. Vita hii imeanzia kwa wazazi. Sijui itakuwaje. Ilikuwa ni dhidi ya ahadi ya zamani. Na siku chache baadaye, wakati mvua kubwa ikinyesha usiku, tukio lisilotarajiwa lilitokea. Daraja dogo lililokuwa likiunganisha kijiji na barabara kuu ya kuelekea mjini ilivunjika kwa nguvu ya maji. Daniel alikuwa akitoka mjini kuelekea kijijini usiku huo. Gari lake liliteleza na kutumbukia ndani ya lile daraja lililovunjika. Habari zilienea asubuhi kila kona. Daniel alikuwa amejeruhiwa vibaya mno. Kijiji kizima kilishtuka. Neema alihisi mchanganyiko wa hisia. Hakuwa akimpenda, lakini hakutaka apate madhara. Ryan bila kusita alienda kusaidia katika juhudi za kupeleka hospitali. Mzee Baraka alishuhudia kwa macho yake jinsi Ryan alivyojitoa kusaidia kubeba. Aliloa na mvua bila kujali sauti zao wala tofauti za wale watu waliokuwepo pale kijijini. Kwa mara ya kwanza macho ya Mzee Baraka yalianza kuona kitu tofauti ndani ya yule kijana. Si umaskini, bali ni utu. Daniel alikaa hospitali kwa wiki 2. Mvua zilikuwa zimepungua, lakini anga la kijiji bado lilikuwa zito kwa wasiwasi. Habari za ajali zilimfikia kila mtu. Akatafakari maisha yanaweza kubadilika kwa sekunde moja tu. Neema alikwenda hospitalini aweze kumwona Daniel pamoja na baba yake. Daniel aliumia sana. Mkono wake ulikuwa umefungwa bandage. Uso wake umejaa mikwaruzo midogo midogo, lakini macho yake yalikuwa tofauti. Kulikuwa na ukimya ndani yake ambao haukuwepo hapo kabla. Kabla hajapata ajali alikuwa ni mtu anayeongeaongea sana.
Alikuwa ni mtu aliyekuwa na majigambo bila kujali mtu yoyote kwa wakati wowote. Lakini safari hii alikuwa ni mkimya. Asante kwa kuja. Neema alitabasamu kwa heshima. Pole sana. Daniel alitizama kwa muda mrefu kana kwamba anajaribu kusoma kitu ndani ya moyo wake. Muda kidogo Rani pia alifika hospitalini. Alifika ili aweze kumtembelea Daniel, si kwa wivu, bali kwa utu. Daniel alishangaa kumuona. Wewe ndiye uliyenisaidia usiku ule, eh? Ndiyo, tulihitaji kukuokoa. Daniel alinyamaza kwa muda. Kwa nini? Kwa nini ulitaka kuniokoa? Unajua sababu ya mimi kuwa hapa kijijini? Maisha ya mtu ni muhimu kuliko mashindano, Daniel. Maneno hayo yalikaa hewani kama radi iliyochelewa kuunguruma. Kwa mara ya kwanza, Daniel aliona tofauti kati ya mali na utu. Baada ya Daniel kuruhusiwa kutoka hospitalini, aliomba kuzungumza na Mzee Baraka faragani. Nimeambiwa kuhusu deni la zamani. Ni kweli, niliahidi nitakulipa kwa njia yoyote. Daniel alitabasamu kidogo, si kwa kiburi, bali kwa uchungu. Baba yangu hakuwahi kuniambia kuwa lile deni linapaswa kulipwa kwa ndoa. Lakini alisema ule ulikuwa ni msaada, ulikuwa ni urafiki, sio mkataba wa kununua maisha ya mtu. Ukuta wa ukimya ulisimama katikati yao. Mzee Baraka alijaribu kujitetea, lakini Daniel alishamkatisha tayari yale maneno yake kwamba deni halikupaswa kulipwa kwa kununua maisha ya mtu. Kwa miaka yote Mzee Baraka alikuwa akiishi akiamini kwamba lile deni ni deni la heshima, lakini kumbe alibeba mzigo ambao haukuwekwa rasmi. Daniel aliendelea, ningependa kuoa kwa mapenzi na sio kwa kulazimisha. Maneno hayo yalikuwa kama mvua laini iliyosafisha vumbi la muda mrefu. Jioni hiyo Daniel alimfuata Lion. Alimuuliza maswali kadhaa. Na baada ya hapo alimwambia kuwa nimejifunza kitu baada ya ajali. Lion alimtizama Daniel asielewe ni nini alichokuwa anakizungumzia. Umemaanisha nini? Daniel alicheka kidogo. Namaanisha sitogombania moyo ambao hauko huru. Ryan alihisi mzigo mkubwa ukiondoka kifuani mwake. Lakini Daniel aliongeza, hilo halimaanishi umefaulu tayari. Bado unahitaji kujithibitisha. Maneno hayo hayakuwa tishio, yalikuwa ya ukweli. Kwa sababu mapenzi hayatoshi bila misingi ya maisha imara. Wakati huo huo, matokeo ya wanafunzi wa darasa la 4 yalitangazwa. Shule ya Ryan iliongoza wilaya kwa mara ya kwanza. Jina lake lilitajwa hadharani kama mwalimu aliyefanya kazi ya ziada kuhakikisha wanafunzi wanafaulu. Habari zilifika mpaka hadi kwa ofisi ya afisa elimu wa mkoa. Wiki chache baadaye, Ryan akiwa ofisini aliitwa. Tunakupa nafasi ya kusimamia mradi mpya wa elimu hapa kijijini. Utakuwa unalipwa zaidi na tutajenga kituo kipya cha mafunzo. Ryan alihisi macho yake yakijaa machozi. Hii haikuwa bahati, ilikuwa matokeo ya jasho lake. Alipotoka nje ya ofisi, mvua nyepesi ilianza kunyesha kwa ishara ya mwanzo mpya. Zile sifa na kila kitu kilichomtokea Daniel kilifika mpaka kwa Mzee Baraka. Aliamua kujitafakari upya. Alijitafakari. Siku iliyofuata Mzee Baraka alimwita Ryan. Alimuita nyumbani kwake, akiwa yeye, Neema pamoja na Daniel nyumbani kwake. Hewa ilikuwa nzito, lakini si ya hasira, bali ni ya maamuzi. Nimefanya makosa. Niliruhusu hofu ya deni la zamani liamue hatima ya binti yangu. Neema alishika pumzi. Moyo wa mwanamke haupaswi kuwa na malipo ya deni.
Kisha alimtizama Ryan. Nimeona juhudi zako, nimeona heshima yako, na nimeona jinsi ulivyosaidia hata pale ambapo alikuwa ni mpinzani wako, lakini ulimsaidia. Daniel atabasamu kimya kimya. Ukiahidi kulinda furaha ya binti yangu, nitakubariki mtoto wangu Neema. Neema alilia machozi ya furaha. Ryan alisimama kwa heshima na uso ulioonekana kuwa na furaha. Nitaishi nikilinda tabasamu lake. Nje mvua ilianza kunyesha kwa upole, si ya dhoruba, bali ya baraka. Furaha ilitawala usoni mwa Neema na kuifanya iwe siku mpya machoni mwa Ryan. Daniel hakuwa na neno la zaidi. Aliamua kulipa fadhila kwa Ryan kwa yale yote aliyomtendea. Pale pale alitoa pesa nyingi sana. Alitoa pesa kwa ajili ya kugharamia harusi ya Ryan pamoja na Neema. Baada ya siku chache, harusi kubwa ilitangazwa pale kijijini. Harusi ambayo haikuwahi kushuhudiwa na mtu yeyote pale kijijini. Watu wakafurahi na kushuhudia harusi ya Ryan pamoja na Neema. Wakala na kunywa huku wakisindikizwa na sauti ya muziki pembeni yao. Baada ya harusi yao, Neema aliamka mapema kuliko kawaida. Miale ya jua la asubuhi ilipenya dirishani, ikimulika chumba chao kidogo kilichopambwa kwa mapazia mepesi ya rangi nyeupe. Kwa mara ya kwanza alitizama nyumba ni kama mke halali. Alitizama nyumba kama mwanamke anayemiliki. Hakutizama nyumba kama mtoto, kama vile ambavyo alikuwa akiitizama nyumba ya baba yake. Safari hii alitizama kama mke. Haikuwa nyumba ya kifahari. Ukuta mmoja ulikuwa bado haujapakwa rangi. Sakafu ilikuwa ya simenti iliyosuguliwa kwa bidii, lakini bado haikung'aa kama tiles za mjini. Lakini moyoni mwake palikuwa na furaha tulivu isiyoelezeka. Ryan alikuwa bado amelala. Uso wake ulikuwa mtulivu kama mtoto. Neema alimtizama kwa muda mrefu akitabasamu. Huyu ndiye chaguo langu, alijiambia kimya kimya. Hakika mpenzi msikilizaji wa simulizi hii nzuri, furaha huja yenyewe pale ambapo utakuwa upo mahali sahihi. Neema amepata chaguo lake, yupo mahali sahihi kwa yule mwanaume aliyekuwa anampenda. Ni lazima atabasamu, ni lazima aone hali ya tofauti. Ni matumaini yangu hata wewe huwaga unaona tofauti ukiwa mahali sahihi. Tabasamu huja lenyewe, furaha huja yenyewe, kila kitu huenda kama kilivyopangwa. Neema alitoka nje na kuandaa chai. Upepo wa asubuhi ulikuwa baridi kidogo na mawingu mepesi yalikuwa bado angani, kana kwamba yalikuwa yanadondoka kabisa baada ya mvua ya jana. Mzee mmoja jirani alipita na kumwambia, mwanzo wa ndoa ni kama kupanda mbegu, inahitaji maji, jua na uvumilivu. Neema alimsikiliza yule mzee na kuyaweka yale maneno akilini mwake. Siku chache zilizopita, Neema alianza kujifunza maisha mapya. Hakukuwa tena na wasichana wa nyumbani waliomsaidia kazi kama ilivyokuwa kwa baba yake. Sasa alihitaji kupanga matumizi, kupika, kufua na bado kwenda sokoni kuuza vitambaa vyake. Wakati mwingine alichoka, lakini kila alipomwona Ryan akirudi nyumbani na tabasamu, akisimulia jinsi wanafunzi wake walivyofaulu, moyo wake ulipata nguvu mpya. Usiku mmoja walikaa nje wakinywa chai. Ryan, Neema aliita kwa sauti ya upole sana. Tunahitaji kupanga malengo yetu. Ryan alitikisa kichwa na kukubaliana. Ndiyo, siishi kwa leo tu, nataka tujenge kesho yetu iliyo bora. Walizungumza kuhusu kupanua nyumba yao, kuanzisha biashara ndogo ya vitabu ili kuweza kuokoa fedha kwa ajili ya watoto wao wa baadaye. Ndoto zilianza kuandikwa si hewani tu, bali kwenye karatasi ndogo iliyokuwa imewekwa mezani. Lakini mwanzo mpya hauji bila majaribu. Wiki moja baadaye, Ryan alipokea taarifa kuwa fedha za mradi wa shule Zingechukua muda zaidi kuwasili. Hilo lilimaanisha hata mshahara wake ungechelewa tena. Aliporudi nyumbani jioni hiyo hakusema chochote mwanzoni. Neema alipokaa na kumwangalia Ryan aligundua kitu. Kuna nini? Kuna nini mume wangu? Ryan alikaa chini na kuvuta pumzi ndefu. Tutahitaji kubana matumizi kwa muda. Neema alinyamaza kwa sekunde chache. Basi, tutabana. Tuko pamoja, si ndio? Maneno hayo yalikuwa mepesi, lakini yalibeba uzito wa maamuzi. Kwa mara ya kwanza tangu waoane, walielewa kuwa upendo si maneno matamu tu, ni maamuzi ya kila siku. Usiku huo mvua ilinyesha tena, lakini safari hii hawakuiona kama ishara ya mapenzi tu, waliona kama ukumbusho. Ryan alitoka nje kidogo, akanyanyua uso wake angani. Neema naye alimfuata. Unakumbuka siku tulipokutana? Neema alitabasamu. Nakumbuka. Kulikuwa na mvua kubwa na ulinistiri kwenye kile kibanda kidogo. Hatutakuwa na uhakika wa kesho, lakini tunaamua kuamini kuhusu leo. Neema alimshika mkono mume wake Ryan, na bado naamini. Mvua ilinyesha juu yao kwa upole. Matone yalidondoka kama baraka ambazo zilikuwa zimeachiliwa na Mungu. Baraka ambazo ziliwakumbusha kuwa safari yao haikuanza kwa urahisi na haitamalizika kwa urahisi pia. Lakini waliamua kitu kimoja muhimu sana usiku huo. Hawataruhusu shida izungumze zaidi kuliko upendo wao. Mwezi wa tatu baada ya harusi yao uliingia kimya kimya, lakini ulileta mabadiliko makubwa yasiyoonekana kwa macho. Asubuhi moja Ryan aliamka mapema kama kawaida, lakini uso wake haukuwa na ile nuru ya matumaini iliyokuwa iking'aa kila siku. Alikaa kitandani kwa muda. Alitizama dari la chumba chao kidogo. Alitizama kwa muda. Hesabu zilikuwa zikizunguka kichwani mwake. Kodi ya vifaa vya ujenzi, gharama za chakula, mshahara uliochelewa. Lakini Neema aliyekuwa jikoni akiandaa chai alihisi ukimya wa Ryan. Alimletea kikombe cha chai na kukaa karibu naye. Unawaza sana siku hizi. Ryan alitabasamu kidogo, lakini macho yake yalimsaliti. Najifunza tu kuwa mwanaume wa familia, alijibu kwa sauti iliyojaribu kuwa nyepesi, lakini ndani yake kulikuwa na swali: je, nitaweza? Mitaani maneno yalikuwa yakianza kusikika zaidi. Neema angelikuwa mjini sasa. Daniel bado hajaoa, bado anayo nafasi nyingine, anaweza kujaribu. Yalikuwa ni maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine hayakuwa mazuri. Maisha ya mapenzi ni matamu mwanzoni tu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda huwa yanaanza kubadilika. Tena yanabadilika pale ambapo mtakosa kitu. Mkikosa kitu ni lazima mambo yaanze kubadilika. Upendo utaanza kupungua. Tena omba kabisa kusiwe kuna maneno ya watu. Kukiwa kuna maneno ya watu unaweza ukakata tamaa mapema. Lakini Neema huyu alijifanya hasikii. Lakini kila neno lilikuwa kama tone la maji linalochimba jiwe polepole. Siku moja mwanamke mmoja aliyekuwa jirani yao alimfuata Neema na kumwambia moja kwa moja, binti, ndoa inahitaji tumbo lililoshiba. Neema alitabasamu kwa heshima, lakini moyoni mwake aliumia. Alirudi nyumbani kimya kimya. Ryan alipomwona alijua kuna kitu kimetokea. Wamesema nini leo? Wamesema nini? Neema hakujibu mara moja. Wanasema labda nilikurupuka. Ukimya uliingia katikati yao. Ryan alihisi kama kuna mkono usioonekana unajaribu kuvunja kile walichokijenga.
Jioni hiyo waliketi kuhesabu pesa walizobakiwa nazo. Waligundua kwamba zisingetosha. Ryan aligonga meza kwa hasira ndogo. Nitatafuta kazi nyingine ya ziada, alisema kwa msisitizo. Neema akiwa na uchovu wa siku nzima alijibu bila kufikiri sana. Hata ukifanya kazi ngapi, kama mapato ni kidogo, tutazunguka pale pale. Maneno yale yalikuwa ya ukweli wa uchovu na si dharau na masikioni mwa Ryan. Lakini alimgonga Ryan kama mshale usiokuwa na ncha ulioelekezwa kuchoma moyo wake. Alinyamaza kimya, hakujibu chochote. Na huo ukimya ulikuwa mzito kuliko mabishano. Neema aligundua makosa yake. Sekunde chache baadaye akaamua kujirudi na kuongea. Sikumaanisha hivyo mume wangu. Sikuwa na maana ya namna hiyo. Naomba unisamehe. Lakini tayari jeraha lilikuwa limeshaingia moyoni mwa Ryan. Maneno yaliyomtafakarisha na kumfanya zaidi awe na mawazo. Usiku huo mvua haikunyesha kabisa. Lakini ndani ya nyumba yao kulikuwa na dhoruba ya mawazo. Ryan alitoka nje na kukaa peke yake. Alitizama anga lililokuwa wazi bila mawingu. Kwa nini mapenzi yanajaribiwa hivi? Kwa nini inakuwa hivi? Ndani Neema alikaa kitandani akilia kimya kimya. Hakutaka mali. Hakutaka fahari. Alitaka tu uhakika wa kwamba kesho yake haitawavunja. Baada ya muda, Ryan alirudi ndani. Alimkuta Neema akiwa macho, macho yake akiwa mekundu. Bila kusema neno alikaa karibu pembeni yake. Samahani, walisema kwa pamoja. Walitizamana kisha wakacheka kidogo. Katika wakati huo mdogo wa udhaifu wao walijifunza jambo kubwa. Maisha ya ndoa si kukosa makosa, ni kujua kurudi pamoja baada ya kosa. Siku chache baadaye, Neema alipata wazo. Aliamua kuanza kushona magauni ya harusi na sherehe, akitumia kipaji chake cha mkono. Alitangaza huduma yake kwa wanawake kijijini. Agizo la kwanza lilikuja haraka kuliko alivyotarajia. Ryan alipomwona akifanya kazi usiku, alimshika mkono wake kwa fahari. Wewe ni jasiri kuliko ninavyodhani. Neema alitabasamu. Na wewe ni sababu ya mimi kujaribu. Kwa mara nyingine matumaini yalikuwa yanarejea. Yalikuwa kama moto mkubwa. Lakini siku zote wanasema jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Hawakujua kuwa mtu fulani alikuwa akiangalia juhudi zao kwa macho ya wivu, na mpango wake ulikuwa unaanza kuiva. Biashara ya Neema ilianza kukua pole pole kama mmea uliochomoza baada ya mvua. Agizo moja likazaa lingine. Wanawake wa kijiji walivutiwa na ubunifu wake. Mishono yake ilikuwa safi, ya kipekee na yenye mguso wa heshima. Hata wale waliokuwa wakinong'ona zamani walianza kubadilisha sauti. Lakini mafanikio huwa yanaamsha macho yasiyotamani kuona mwanga wa mwingine. Msichana aitwaye Revina alikuwa akifuatilia kila hatua ya Neema. Alipoona wanawake wengi wakielekea nyumbani kwa Neema kupima magauni, moyo wake ulijaa wivu uliochemka kimya kimya. Kwa nini kila kitu kiende kwake? Alijiuliza. Alianza kwa tabasamu la kujifanya kana kwamba na yeye ni mtu kati ya watu. Siku moja alimtembelea Neema. Nilisikia unashona vitambaa. Nimekuja kukupongeza. Neema asiye na hila alimkaribisha kwa furaha. Asante, ni mwanzo tu, alisema kwa unyenyekevu mkubwa mno. Levina alizunguka ndani ya chumba, akatizama vitambaa, vipimo na oda zilizoandikwa kwenye daftari. Umakini ni muhimu sana kwenye biashara. Kosa dogo linaweza kuharibu jina lako. Neema hakutilia shaka yale maneno.
Lakini maneno yale yalikuwa na kivuli kisichoonekana, kivuli cha wivu usioonekana. Wiki moja baadaye, tukio lisilotarajiwa lilitokea. Bi Asha, mmoja wa wateja wakubwa wa Neema, alirudi akiwa na hasira. Gauni langu limeharibika. Kitambaa gani hiki? Ona, oneni jamani. Alipaza sauti mbele ya watu sokoni. Neema alishtuka sana, lakini kweli mshono wa chini ulikuwa umechanika vibaya. Neema alihisi aibu ikimjaa. Akamfuata yule dada kwa upole sana na kuzungumza naye. Akaahidi kulirekebisha, lakini uvumi ulianza kusambaa haraka kuliko upepo. Watu wengine walianza kusema, pengine ana mambo mengi kichwani. Levina alisimama kwa mbali, akisikiliza kwa utulivu zaidi. Usiku huo Neema aliporudi nyumbani, alikuwa amenyong'onyea sana. Ryan alipomwona alijua mke wake moyo wake umejeruhiwa. Kuna mtu amekufanyia makusudi. Eh? Ni nini? Ndiyo, mume wangu amenifanyia makusudi, Neema alisema kwa sauti ya kutetemeka, akihisi anaharibiwa biashara yake. Sikosei mishono namna ile. Sikosei mimi. Lakini sio vizuri kuhisi hivyo. Makosa yanatokea pia. Usiseme hujakosea mke wangu. Hapana Ryan, sio hivyo. Nipo makini zaidi ya askari vitani. Huna adui? Swali lililomfikirisha sana Neema asijue nani adui yake. Lakini kwa mara ya kwanza Neema alifikiria kuwa adui yake yupo maishani mwake. Hakuwahi kufikiria kutokana na kuishi na watu vizuri tangu utoto wake. Hilo lilipita. Lakini siku chache baadaye, binti mdogo aliyekuwa akisaidia kusafisha chumba cha kushonea alimwambia Neema kwa siri, Nilimuona dada Levina akigusa lile gauni kabla haujalifunga vizuri. Neema alihisi damu yake ikiganda. Alifanya nini? Alisema anaangalia tu, lakini niliona akivuta uzi, alisema yule binti mdogo huku akimsisitiza Neema. Ukweli ule ulikuwa kama radi ya ghafla. Hasira ilimjia Neema kwa mara ya kwanza, lakini hakutaka kushambulia bila uthibitisho. Rani alipomsikia alimshauri kwa utulivu, usipange kwa hasira namna hiyo. Usiende kupigana. Pigana kwa busara. Jioni hiyo mawingu yalikusanyika tena. Neema alipoamua kumfuata Levina nyumbani kwake. Mvua ilianza kunyesha taratibu. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unafanya hivyo Levina? Levina alijifanya kushangaa. Nimefanya nini? Kwa nini uharibu kazi yangu? Kwa sekunde chache Levina alinyamaza kimya. Kisha akasema kwa sauti iliyojawa uchungu wa zamani, kwa sababu kila kitu kizuri kinakuja kwako. Ryan, heshima, sasa hata biashara. Kwa nini? Kwa nini kila kitu kizuri kinakuja kwako? Sikuchukua chochote kutoka kwako. Mapenzi hayaibiwi. Mapenzi huchaguliwa. Labda nikuulize, kuna kipi chako nikupatie ili uache kufanya haya unayoyafanya? Yale maneno yalimfanya Levina ahisi aibu. Maneno hayo yalimpiga moja kwa moja kuliko lawama. Hakujibu chochote. Aligeuka na kuondoka. Chini ya mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha, alitembea. Neema aliamua kurudi nyumbani kwake na ile mvua iliyomlowesha kabisa. Lakini moyoni mwake kulikuwa na nguvu mpya. Akiwa anaingia ndani alikutana na mume wake mlangoni. Ryan alimkumbatia. Umepigana?
Hapana, nimechagua kuwa kama Ryan. Mvua ilinyesha juu zaidi ya paa lao kwa sauti ya utulivu. Safari hii haikuwa mvua ya kuvunja na kuchafua taswira ya mapenzi yao. Ilikuwa ni mvua ya kusafisha. Lakini wakati kivuli cha wivu kinapoondoka, mara nyingi huacha alama. Na mbele yao jaribu kubwa zaidi lilikuwa linakaribia, lile ambalo lingegharimu si tu biashara yao, bali imani yao kwa kila mmoja. Wiki kadhaa zilizopita, hali ya ardhi ilianza kutoa dalili ya kuwa kashfa kubwa zaidi kuliko alivyotarajia inaanza kuja. Bwana Komba alikuwa amemchukua hatua za kisheria kudai ardhi ya familia ya Neema, na kesi hiyo ilikuja mbele ya kijiji chote. Ryan alihisi shinikizo kubwa. Hakuwahi kuona mzee Baraka akiwa na hofu kweli kweli, lakini sasa hakuwa na chaguo. Lazima tushirikiane. Lazima tushirikiane. Si kwa ajili ya mali, bali kwa ajili ya heshima ya familia yetu. Neema alikubali yale maneno aliyokuwa akizungumza Ryan, ingawa moyo wake ulikuwa mzito. Kesi ya ardhi ilikuwa kama dhoruba ya kimfumo, na kila hatua waliopigana ingemaliza ama kuimarisha ndoto yao. Levina ambaye alijaribu kuharibu biashara ya Neema alihisi mpango wake kuanza kuharibika. Aliona upendo na mshikamano kati ya Neema na Ryan ukiimarika zaidi. Badala yake alitegemea yeye ungevunjika. Siku moja Levina alikutana na Ryan peke yake. Tena alikutana naye kando ya mto. Mvua ilikuwa ikianza kunyesha taratibu. Nimefanya makosa. Nilidhani nitaharibu kila kitu, lakini kuona jinsi unavyomjali Neema kunanipa wivu. Ryan alimtizama kwa utulivu. Si kila mtu atakuwa na njia sahihi ya kushughulikia hisia zake, lakini kila mtu anaweza kubadilika. Maneno haya yalimfanya Levina alie kwa mara ya kwanza, kinyume na tabia yake ya kiburi. Aliahidi kutokurudisha tena miguu yake kwenye mipango ya wivu na hasira. Siku iliyofuata kesi ilifanyika mbele ya halmashauri ya kijiji. Mzee Baraka, Ryan na Daniel walikaa pamoja, wakijua kila jambo lilikuwa linashikilia maisha yao ya baadaye. Bwana Komba alisimama mbele ya jaji wa kijiji akijaribu kuonyesha karatasi zilizofanyiwa udanganyifu. Ardhi hii ni yangu kwa sababu, alieleza kwa sauti ya ujasiri iliyothibitisha familia ya mzee Baraka kuwa sio wamiliki wa ile ardhi. Ryan alinyamaza. Alikuwa akijua kuwa maneno ni ya kweli. Heshima na udhibiti wa kweli ndio yangemlinda Neema na familia yake. Aliamua kuzungumza. Ardhi hii ni mali ya familia ya Neema. Mashahidi na ushahidi wa kijiji utaonyesha ukweli. Mchakato ulidumu masaa kadhaa, lakini kwa kila neno lililosikika nguvu ya ukweli ilijaa. Mwisho jaji wa kijiji alitoa uamuzi, ardhi ibaki mikononi mwa familia ya Neema. Wakati uamuzi huo ulipotolewa, mvua ilinyesha kwa upole, tofauti na dhoruba za hapo awali. Mvua hii ilikuwa ya ushindi, ushindi kwa Ryan pamoja na familia nzima. Neema alikimbia katika mikono ya Ryan. Tumepita dhoruba hili, tumepita mume wangu. Machozi ya furaha yalitiririka machoni mwake. Ryan alitizama kando ya mto, mvua iliwalowesha wote. Tulishinda kwa pamoja na tutashinda dhoruba zote zitakazokuja. Levina aliyekuwa mbali kidogo alitizama. Aligundua kuwa wivu na uhasama havina nguvu mbele ya upendo wa kweli na udhibiti wa moyo. Baada ya ushindi wa kesi ya ardhi, kijiji kilisherehekea. Lakini Ryan na Neema walijua maisha hayakuwa rahisi kabisa. Ardhi iliyopelekewa Ilihitaji ujenzi wa nyumba mpya, shamba lililoharibika na biashara za kuimarisha kipato chao. Ryan aliamua kuanzisha mradi mdogo wa kilimo na Neema akaendelea na biashara yake ya kushona. Walijua kazi ya pamoja ilibakia kuwa nguzo kuu ya ndoa yao. Siku moja walikutana kando ya mto wao wa zamani. Mvua ilikuwa inachelewa kidogo. Ilikuwa inachelewa kunyesha na jua lilikuwa likichomoza polepole. Ni mwanzo mpya. Neema alitabasamu tena. Alihisi baraka ya kweli. Ndiyo, lakini ni lazima tufanye kazi kwa bidii sana mume wangu. Waliweka mikakati wakigawana majukumu, lakini walihakikisha kila hatua walioshirikiana inaleta mwanga na matumaini. Levina aliyekuwa akijaribu kuingilia ndoa yao kati, alihisi mzigo wa dhambi ndani ya moyo wake. Aliona jinsi wivu wake ulivyoharibu amani yake mwenyewe, na kuona furaha ya Neema pamoja na Ryan kulimfanya ajue kuwa tabia zake hazikuwa za haki. Alimuona Ryan akimsindikiza Neema kwenye shamba, wakitabasamu chini ya mvua nyepesi. Aligundua kuwa wivu hauna nafasi kwenye upendo. Na baada ya siku chache Levina alikuja mbele yao. Samahani. Samahani. Mnisamehe sana. Nilidhani nitaharibu kila kitu, lakini sasa naona makosa yangu. Sitaingilia tena. Neema alimtizama kwa mshangao kisha akamkumbatia Ryan. Naye Ryan alitabasamu kidogo. Alijua kuwa kila kitu kinapokuwa tayari hubadilika. Maisha yanaweza kuwa rahisi zaidi. Siku kadhaa baadaye mvua ilianza kunyesha kwa upole. Si dhoruba, bali kama ishara ya baraka kwa Ryan. Familia yao ilihitaji kujenga upya kila kitu: nyumba, mashamba na biashara. Neema alishona mavazi mazuri kwa wateja wa kijijini, na Ryan alisaidia shule ya msingi yenye miradi ya shule ndogo za kusomesha watoto kijijini. Waliishi kila siku kwa furaha ndogo, wakiwa na heshima na mshikamano. Hatimaye walijua kuwa mapenzi yao hayakuwa tu ya maneno matamu ya kwanza, kama ilivyo kawaida kwa baadhi ya watu wanapoanza mahusiano, bali ni uamuzi wa kila siku, utulivu na mshikamano usioweza kuvunjika. Kwa mara ya kwanza tangu walipokutana, walihisi kuwa hawatoachana, bali kujali dhoruba zilizokuwa zinakuja. Mvua ilipokuwa ikinyesha juu yao ilikuwa ni ishara ya baraka, ya maisha mapya na ya upendo uliosimama thabiti chini ya mvua ya baraka. Miaka michache baada ya dhoruba ya awali, Ryan na Neema walikuwa tayari wameshajenga maisha yao upya. Nyumba yao ndogo ilipanuliwa, sakafu mpya ilipakwa rangi, na shamba lililoharibika likajazwa mazao na mboga na matunda. Biashara ya Neema ya kushona ilikuwa hadi kufika vijiji vya jirani, na wateja walikuja kwa wingi mno. Ukiacha mali, Ryan na Neema walijenga mshikamano wa kweli. Kila changamoto waliikabili pamoja, kila huzuni walizibeba kwa pamoja, kila furaha walisherehekea kwa pamoja. Mpenzi msikilizaji, hata wewe unaweza kufanya hivi. Mapenzi sio maneno matamu tu, bali ni uamuzi wa kila siku. Ni wewe na mwenza wako kuamua, ni wewe na mwenza wako kuweka mikakati ambayo itahakikisha kabisa hamuwezi kutengana kwa dhoruba ndogo ndogo. Usiku mmoja waliketi kando ya mto wao wa zamani, mahali palipoanza hadithi yao. Naona jinsi tumepita dhoruba zote na bado tumepata baraka zaidi kuliko tulivyotarajia. Mvua ilianza kunyesha kwa upole juu yao, iliwarowesha kwa raha na utulivu. Levina ambaye alikuwa ni sehemu ya changamoto zao aliona furaha ya kweli ndani ya Ryan na Neema. Aliamua kuacha wivu wake wa zamani na kuanza kujenga uhusiano bora na jirani yake. Najua sasa wivu hauna nafasi kwa watu wanaopendana na kuridhiana.
Alisema maneno hayo akiwa anaonyesha sauti ya dhati iliyojitokeza ndani ya moyo wake. Alijitolea kusaidia biashara ya Neema kama rafiki na mshirika wa kijiji. Hii ilikuwa ni ushahidi wa kweli, kila mtu ana nafasi ya kujifunza na kubadilika, na upendo wa kweli hauwezi kuzuiliwa na tamaa na hofu. Ryan na Neema wakajenga familia yenye furaha na mshikamano. Watoto wao walikuwa wakitabasamu chini ya mvua ya baraka, wakiishi katika mazingira yenye upendo, heshima na maadili. Jiji lote lilijua hadithi yao. Mapenzi yaliyochaguliwa si kupokezwa kwa bahati tu. Mshikamano wa kweli, uvumilivu na heshima na kwa kila mmoja. Kila mvua iliyokuwa ikinyesha ilikuwa ni ishara ya baraka za maisha mapya, upendo usioweza kuvunjika na familia iliyo imara. Ryan alikamata mkono wa Neema wakati walipokuwa nje chini ya mvua ile nyepesi. Kwa mara nyingine alizungumza. Tulijifunza kuwa upendo ni uamuzi wa kila siku. Neema alitabasamu, moyo wake ukijaa furaha isiyo na kikomo. Hii ni ya baraka yetu. Mpenzi mfuatiliaji wa Simulizi na ACKOSTORY, nikwambie kigongo hiki kizuri kimeishia hapa. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe channel yetu. Channel hii ya YouTube huweka simulizi mbalimbali nzuri na miendelezo ya simulizi nyingine nyingi zaidi. Tafadhali subscribe channel yetu upate story nyingine nzuri zaidi. Mimi nawapenda sana. Timu ya ACKOSTORY tunawapenda sana. Karibu kwenye stori zetu nyingine mpya. Bye bye.